Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Tanasha Donna Oketch inaonekana amejiandaa barabara na party ambayo inaenda kufanyika. Ni tarehe ngapi ndugu yangu?
11 sijui.
Inaenda kufanyika hapa, itakuwa ni tarehe ngapi sasa? Mbona hamna tarehe? Tarehe 11 Disemba.
11 Disemba. Yep.
Tarehe 11 Disemba. Party ya inaitwa ni Tanasha All White Party. Tanasha Donna Oketch All White Party.
All White Party.
Unaona sasa hii party bwana, leo ameweza kutoa hapa taarifa kuhusiana na tiketi zitakuwa zinauzwa bei gani kuanzia kwenye VIP, VVVIP na Regular.
Okay.
Unaona tiketi zote hizo ameweza kutoa gharama yake, na watu kwa kweli ni wengi ambao watajitokeza kwenye hiyo party. Kama hapa alikuwa tayari ameshaanza kuwataja kama Jalango atakuwepo pale. Naona hapa Redi anaitwa Redi Sun Music atakuwepo pale. Kina Jamal Gaddafi atakuwepo pale. Anasema huyu mwingine anaitwa Sheila kutoka huko nchini Uganda atakuwepo pale, lakini mwenyewe atakuwepo pale na watu kadha wa kadha, na wengine walisema ni surprise.
Kutoka Uganda na surprise ambazo alisema.
Kuna wasanii kutoka nje ya nchi watakuja, lakini vile vile ukiachilia mbali na hivyo kuna new video ambayo anaenda kuiachia siku hiyo ya tarehe 11 Disemba mwaka 2020.
Okay. Ambayo ataachia siku hiyo. Okay.
Nadhani leo ni tarehe 1.
Yep. Leo tarehe 1, maanake bado siku 10.
Kwa kama leo ni tarehe 1 bado siku 10 tu.
Tukio lifanyike.
Unaona? Kwa tukio limeshafika. Unaona, kwa ndio maana sasa ameweza kutoa bei au gharama ya tiketi ambazo zitakuwa zinauzwa na kuingia mle.
Limeshafika kabisa.
Lakini kitu cha msingi ambacho ameanza kwa kusema ni kwamba please respect the dress code.
Kabisa. Hicho ndio kitu cha msingi kwanza, kwa sababu ni Tanasha All White Party. Manake yani wote mtakao kwa mle kwenda kumwangalia Tanasha, mtakao mvae nguo ambazo zimeelekezwa.
Mtakuwa uvae nyange nyange.
Sio umeambiwa unakuja na maroon, umeambiwa hivi unakuja na blue. Inakuwa sio fresh.
Kwa ipendezi. Kwa hiyo ni respect the dress code au usiingie kabisa.
Kabisa.
Na anasema kwamba there will be also enough security.
Ulinzi wa kutosha, mapolisi wa kutosha wakiwa pale wametulia.
Enough security and the policy on the ground to ensure everyone is safe. Kwamba atakuwepo security wa kutosha, mapolisi wengi wa kutosha kuhakikisha usalama wa watu.
Kwa polisi wa kutosha kuhakikisha usalama. Kwa maana yake usije ukasema kwamba naweza nikaenda na pesa zangu, mimi ni doni, mimi na pesa zangu nikienda pale naweza, usalama amewahakikishia kwanza usalama utakuwepo wa kutosha. Kwa hiyo wewe njoo uenjoy kwa amani kabisa, kila kitu kitakuwa sawa.
Ila zingatia dress code.
Zingatia tu, yani maana yake hicho ndio kikubwa. Usije umevaa shuka alafu kwa sababu ni jeupe tu, vaa upendeze.
Sasa akasema kwamba exclusive tickets. Anasema kwamba VIP hii ni kwa kirefu chake.
Ni very important person. Very important.
So very important people.
Sinakuwa ni ya mtu mmoja VIP.
Okay, very important person. Anasema kwamba VIP kwa sababu kuna VIP, kuna VVIP, kuna VVVIP, alafu kuna regular, au sio?
Okay.
Sasa kuna hii VIP. VIP yenyewe anasema kwamba itakuwa inauzwa kwa gharama ya Kenyan shilling 4,000.
Hatari.
Kenyan shilling?
4,000.
Manake hapo kwa hesabu haraka haraka.
Kwa kibongobongo ni kama vile 80,000 na kitu, kama 82, 84.
Unaona? 80 na kitu.
Kwa kwanza 80,000 kibongobongo.
Hatari kwa hesabu ya kukadiria chap chap.
Mwanangu, kwa hesabu za kadiria haraka haraka 82, 84 hivi inaweza kafika. Kwa hiyo manake kasoro kama 10,000 na kitu tu hivi kamilike laki.
Kasoro laki manake hapo. Laki.
Oh, ni hatari.
Wale wazee wa keep change, wale wazee wa keep change manake hapo ni laki.
Kumbe anaandaa laki moja. Anaandaa, acha naomba tiketi. Chukua tu hiyo na utakunywa soda.
Lakini vile vile anakuambia VVIP. VVIP
VVIP.
ni Kenyan shilling 20,000.
Mtoto umeamua hapo, mbona ni hatari sana.
Hapo unaweza kukojoa udaga. Unakojoa mahindi.
Yaani kibongobongo ukiambiwa ni 20,000, mbona chap tu unachomoa. Ukiambiwa Kenya shilling au ukiambiwa hapo ni kama 400,000 na 20,000 kwa haraka haraka.
Lakini Kenyan shilling sasa na shilingi ngapi hapo ndugu yangu?
Kwa sababu na kama ni 20,000 hivi na mapointi.
Lakini
Kwa maana yake mtu mmoja. Au hiyo inakuwaje kwa au ndo ile wanakuwaga mara meza si.
sasa si ndio hapa amesemaje kwamba For a table of 4 plus accompaniments.
Okay.
Maanake kunakuwa na vinywaji, kunakuwa na manini, makila kitu.
Kuna kila kitu, maanake unakuwa unakunywa nini, kunaangalia burudani.
Warembo wazuri wako pale.
Wako pale, mtoto anakuwa anakuja na kutoa anafuta jasho. Ah, fresh, unalipa tu. Unalipa kwa sababu unapata burudani zingine ambazo hujawahi kuzipata.
Yeah.
Unapata hizi, unataka nini, unachagua kinywaji unachokitaka. Kwa maana yake 400,000.
Anasema kwamba you know how much I love my fans, kwamba mnajua jinsi gani ambavyo napenda mashabiki zangu. Anasema kwamba I said I will make it up after canceling the previous show, so I decided the regular ticket to go for 500 bobo only.
500 bobo.
500 bobo only.
Ndo nini hiyo bobo? Eh? Bobu.
500 bobo.
Bobu.
500. Nimesema 500 bobo. Bobo. Bobo.
Bobo shemeji yake Naisma. Hiyo ni 500 bobu.
500 bob. 500 bob.
Bob. Bob Marley yani. 500.
Unaona? So hapa anasema kwamba alicancel ile show ya kwanza ile na akasema kwamba ataenda kwa surprise mashabiki kwa kuweka bonge la show ambalo kwa kweli mambo yatakuwa ni mazito, mambo yatakuwa ni moto.
Show kwenye show hii ambayo ndo hii sasa. Sasa hiyo kwenye hiyo 500 bo sijaelewa mimi ndugu yangu.
Hapa sasa si ndio Kenya wako wataelewa wenyewe.
Kama ni kiasi kwa sababu
Sasa kwa sababu mimi hapa hivi naelewa Kenyan shilling, sasa hii 500 bob. Kuna pesa zingine ndugu yangu au pound.
Yeah. Hizo ni pound za hizo ni zinatumika Uingereza.
Huyu hapa watu wanasema kwamba guy uko serious Tanasha 4K na corona hii kweli? Wakenya wamepinga.
Unajua kuna watu wanashangaa wasema viingilio vikubwa sana. Unaona, wakaanza kusema hivyo kwa sababu na ukiangalia na situation ya nanili ya Kenya ilikuwa bado mpaka sasa hivi, si bado mpaka sasa hivi wako lockdown, si washaachiwa baadhi, sijaelewa, lakini wameshtuka kuambiwa 400, 4,000 K.
Ukiangalia kweli Unajua ni kweli. Tutakuja tuwaletewa na 2GETHER hiyo exclusive watu jinsi gani ambavyo wamepokea bei kuingia kwenye hiyo Tanasha All White Party.
Ya kabisa.
Unajua Kenya wanasema kwamba wangepunguzia kidogo bwana.
Alafu unajua yeye ndo wa kwanza kufanya hilo tukio. So, alisema ile kwamba labda hajaangalia kwamba je wanakuaga na mwitikio mkubwa au inakuageje.
Kwa hajajua bado mwitikio
Umeona? Kishangaa ikaja kuwa changamoto.
kama ikawa kama nani waandishi wa habari.
Waandishi wa habari, lakini hatuombea hivyo bana. Sisi tunataka tu tukio lifanyike na aamshe. Tunamsubiri kwa hamu kikweli na sisi ili hicho kitu ije kifanyike, tufurahie, tuone kwamba Tanasha kweli kapiga tu
Umesema VVIP lakini
400,000 kama na hela zake, yani 400,000 kuanzia 400,000 pale kuendelea kwa kibongo bongo. Sasa ni pamoto 20,000 K. Unaona kuna jamaa anauliza 20 K.
20,000, sisi 20,000 K, ndugu yangu.
Mwanangu, maanake 20,000 K si milioni ngapi? Ni 20 K.
Ya 20K maana yake hapo ni 20,000 kwa kifupi za Kikenya.
20,000 za Kikenya. Okay.
Unaona 20,000 ya Kikenya ndugu yangu moto hapo chamba.
Kumbe ukipata 20,000, ukipata 20,000 Kenya unakuwa tajiri kabisa.
20,000 milioni 4.
20,000 yani ile ya Kikenya 400,000 na 400,000 za kibongo.
Hivi sasa na laki nne, okay.
Kwa maana ukipata 40,000 za Kikenya ukija Bongo hapo nakaribia M, kuna kuja unakula upepo. Kumbe kule hela yao iko juu sana ise. Iko juu sana.
Maana wewe ndio umejua leo yani hela zao ziko juu.
Yani sijua na nilitoka zamani najuaga pesa yao iko juu yani kwa East Africa.
Lakini lakini ulipotaja tu elfu ishirini sasa na milioni nane laki nne.
Naanza kupiga zile, naanza kupiga kwa maana yake 400,000 Afrika pia, kumbe nikiwa na 50,000 ya Kikenya nikija Bongo niko vizuri sana.
Kumbe nenda sasa kule
Kumbe kuipata ni kazi. Yani maana yake sio kirahisi kama yani kama hivyo Bongo tu ukipata hiyo 200,000 400,000 basi na kule kuipata hiyo shilingi si 4,000 hiyo kama si 5,000 ni kazi hivyo hivyo. Moto.
Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.